Two fishermen who drowned at Lake Naivasha on Friday night has been concluded after their bodies were retrieved this morning. The two were part of a group of four fishermen who were attacked by a herd of hippos while on a fishing expedition. Nakuru County Disaster Management teams led the recovery operation, as Willie Dennis Njiru details.
Grief and anguish engulfed families and relatives at Lake Naivasha this morning as the bodies of the two fishermen were retrieved, bringing to an end a two-day search operation. The fishermen were part of a group of four who drowned on Friday night after they were attacked by a herd of hippos while fishing along the lake shores.
So yesterday we were able to retrieve two bodies, and this morning they have been able to retrieve the balance of two bodies. Kwa hivyo mili nne ambayo ilikuwa imezama kwa maji imeweza kupatikana na imeweza kukuwa handed over to the security team for forwarding na kupelekwa kwa mochari.
Alikuwa ameniacha asubuhi akiniambia amekuja kazi, anatokea saa 9. Mimi naongojea mume wangu, nakuja naletewa habari amekufa.
Relatives say the wait has been antagonizing, with families claiming to hope as rescue teams combed the waters in search of the missing fishermen.
The last time tulikuwa na ndugu yangu aliniambia atakuja kunichukua maternity kwa sababu niko due next week. Inaniuma sana kuwa ni mimi nakuja kumchukua lake.
Serikali ambaye inaongozwa na rais wetu inafaa ikuje na suluhu ya kutatua matatizo ambayo hawa vijana wanapitia.
According to local authorities, cases of hippo attacks on fishermen at Lake Naivasha have been on the rise, raising renewed concerns over human safety around the lake.
In 5 years tunapoteza vijana zaidi ya 30. Na the government sasa ichukue advantage of bahari ambayo tuko naye hapa saa hii ili tuchukue advantage tutengenezee hawa vijana an alternative business idea.
Na wakipata job hawatasumbuana na mtu. Ni waungane waone venye tutasaidia vijana, tutapunguza hii kuaga juu lazima wanaenda kule kwa maji na kule kwa maji ni hatari.
Dozens of people are reported to have lost their lives in human-wildlife conflict incidents involving hippos, prompting calls from stronger safety measures and awareness for fishermen operating in the lake.
Vijana Lake Nakuru wanapotelea, vijana kama wanaiba, hawawezi risk maisha yao hapa, hawawezi fanya maisha yao iende baharini, na vile vitu zinaonekana kwa hii bahari. Lake Nakuru vijana wanaingia game park. Unataka kuniambia ni mwizi mgani mwenye anataka ya urahisi anaweza ingia mahali kama hapo? Anaweza ingia mahali kama hapo?
The recovered bodies were taken to the Naivasha Hospital mortuary as investigations into the incident continues. For TV47, I'm Willie Dennis Njiru.